Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naamu, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tunaendelea na kisa chetu baada ya mfalme huyu kufikishwa katika eneo la tukio. Yule mkubwa wa wale watu ambao walikuwa wanaabudu masanamu, moja kwa moja akatoa amri yule mfalme aende kuchinjwa ili watoe sadaka kwa ile miungu yao walikuwa wanaiabudu. Lakini wakati anapelekwa yule mfalme akamwona, yani yule mkubwa wao akamwona mfalme ana mapungufu katika kidole, lakini hawakuwa na desturi na kanuni, yani desturi waliokuwa nayo, hawatoi sadaka kwa miungu yao kwa kitu ambacho kina kasoro. Pale pale akawambia huyo ana kasoro, kwa hiyo mwachilieni aondoke. Wakati anaondoka mfalme huyo akawa anakumbuka maneno ya waziri wake, kullahu khair, kwamba yote ni kheri, lakini aliweka azma, akifika atamtoa amsimulie, kwa sababu kuna jambo ambalo alikuwa anajiuliza, ikiwa yeye kidole chake kimekuwa ni kheri kwake kule kutoka, kuna kheri gani aliyoipata huyu waziri wake akiwa gerezani? Kwa hiyo kipi kilichofuata na alijibiwa nini? Endelea kunifuatilia katika mlolongo wa Maisha ya Muislamu kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafa.